Wanakuja,
Wakina nani?
wanakuja!
Kaka, wakina nani wanakuja?
Koma wewe mtoto.
Lakini mama, kwani ana makosa gani? Na kwa nini wamuue? Amewakosea nini?
Mambo yasiyo kuhusu usiingilie. Mimi mwenyewe sijaingilia.
Hasa unadhani mimi nitakubali? Mama, mimi sio mjinga. Kaka watu ni mwema tu, hajawahi kufanya baya lolote. Yaani kwa nini watu wafanye maamuzi ya kumuua? Kwa nini?
Kelele wewe, kama ni mwema ni kwako. Umetaka usitake utakufa. Mambo ya watu ya watu. Alafu usipende kutangaza vitu, yalinde maisha yako. Tulia hapa nyumbani, mdomo ufunga.
Kwani mama, wewe unahusika?
Mimi nakuonya wewe, acha kielele.
Yaani mama, hii sio sawa. Tena sio sawa kabisa. Yaani wewe unajua kwa nini usisaidie sasa? Kwa nini usimsaidie kaka watu?
Mimi namsaidia mwanangu.
Ah, hii inaumiza sana. Watu wanateseka, watu wanaumizwa kwa sababu ya binadamu. Hivi binadamu wakoje? Binadamu wakoje?
Narudia tena, tulia nyumbani. Hauna nguvu ya kutoa msaada wewe.
Mtu ana makosa, mstaarabu, mwema, afu anataka kumlaza chini hivi hivi.
Au hapo Dazakia,
Be kaka.
usione nimerukwa na akili, niko sawasawa kabisa. Na samahani kwa kuwatesa ndugu wangu. Kipindi chote hicho mnahangaika na mimi, sikuwa mimi, sikuwa mimi. Mimi nimerudi leo na nimekuja tu kuwaaga. Mimi sitopona, andaeni tu mazishi yangu.
Kaka, maneno gani makali anayaongea?
Hadi wewe sikutegemea kabisa. Tulikuwa tunakula na wewe, tunakunywa na wewe, kumbe mpaka wewe upo.
Kaka, waseme wakina nani?
Mtaje basi nani huyo?
Hapana, nikitaja nitawaponza. Sitaki mfe nyinyi nyote eti kwa ajili yangu. Chikombe yuko wapi? Dazakia, Chikombe yuko wapi?
Be.
Chikombe yuko wapi?
Ameenda kukuhangaikia wewe kaka.
Hao wanasogea. Ah! Msije! Nyinyi! Hapana! Huko nyuma kuna tisha sana. Huko nyuma huko kuna tisha sana.
Kaka, ila si utuambie huko nyuma umeona nini?
Kuna watu walikuwa wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi. Kuna jambo muhimu sana nahitaji nizungumze, lakini naomba kaniteni Chikombe.
Ila si ungetuambia hata sisi.
Wewe sawa, lakini umri wako bado mdogo sana, mdogo wangu.
Kaka, mdogo sawa, ila sio kwa udogo huo unaofikiria.
Nisikilize dada, kanitafutieni Chikombe na mazungumzo muhimu sana nahitaji niongee naye, ila cha kuwasihi msimwamini mtu yoyote, msimwamini mtu yoyote.
Be kaka.
Haraka kanitieni Chikombe.
Kaka, ina maana mimi uniamini?
Sio kwamba sikuamini, kanitieni Chikombe. Hawa watu leo lazima wanichukue, kwa hiyo fanya haraka dada, fanya haraka.
Habari yako kaka? Samahani, mimi ni mtu wa amani tu, usinifikirie vibaya. Ila nina matatizo, naomba unisaidie. Huko ninakotoka kuna matatizo, naomba unisaidie. Najua hapa Maome kuna waganga wengi sana, lakini naomba unionyeshe kwa mganga mmoja ambaye ni bora zaidi, maana nyumbani kuna matatizo.
Ongozana na mimi.
Dada,
Be, nina haraka kidogo, nitakutafuta baadaye.
najua una haraka, lakini sidhani kama haraka yako inazidi usalama wa Six. Usalama wa Six ni bora zaidi.
Kwa nini unaniambia maneno hayo?
Six ni binamu yangu, wewe ni kaka yako. Ni kuhusu swala lake. Unajua kwa nilivyokaa na nikafikiria, Six anaweza akawa anauliwa na wachawi. Wachawi ndio wanataka kumchukua Six.
Umewahi kuwaona hao wachawi?
Sijawahi kuwaona, ila hisia zangu zinanituma mmoja wa wachawi wao ni mama yangu. Dada, unanipiga. Nazungumzia usalama wa Six, wewe unanipiga. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kumuingiza mamake kwenye matatizo? Nimekwambia ni mama yangu kwa sababu mimi namuhisia. Mimi nimefikiria, nimejua kabisa mama yangu anaweza akawa anahusika na hili tatizo.
Hivi wewe unajitambua au unajisikia unachokiongea? Tangia lini shangazi yangu mimi akawa mtu mbaya?
Nisikilize dada, siku zote hata shetani anajivisha ngozi ya kondoo ili tu aonekane mwema. Mama anakudanganya. Sasa cha kufanya kaa na mama, mtishie hata maisha. Mimi na uhakika mama anahusika 100% kwenye hili tatizo.
Kitu hicho hapana. Tambua kwa yule ni shangazi yetu, yaani tangia tunakuwa mpaka leo hii hatujawahi kumuhisi kwa kitu chochote kile kibaya. Kwanza yeye ndo ametulea sisi. Kwa nini asituwe zamani tukiwa angali wadogo? Eh? Halafu hajawahi kuwa na skendo ya aina yoyote ile mtaani, au kwa sababu amezeeka? Maana kila mzee huwa anahisiwa ni mchawi. Hata wewe ukizeeka utahisiwa mchawi. Ukome kabisa tabia hizo, tena ukome we mtoto.
Nimekwambia kaa na mama vizuri. Mama sio mtu mzuri. Mama yangu sio mtu mzuri.
Shangazi ndio kiongozi wa kutusaidia sisi, halafu kitu ambacho hukijui, kaka ameamka na shangazi ndio msaada mkubwa aliofanya mpaka kaka amekuwa katika hali ile. Leo kaka anaongea, halafu unaniambia eti shangazi sijui kufanyaje kufanya.
Yaani huo msaada unauzungumzia, siku utakapogundua kwamba akili yako ilikuwa ifikiri kuhusu msaada, Six anakuwa ameshaondoka. Nimekwambia kaa na mama vizuri. Mama sio mtu mzuri.
Laiti ningejua kama umenisimamisha kwa ajili ya ujinga huo, wala nisingekana kukusikiliza. Mpumbavu mmoja wewe.
Pole sana, ila kitu ambacho natamani kukuambia, usihangaike tena kwa ajili ya ndugu yako, kwa sababu ndugu yako hawezi kupona kabisa.
Hivi wewe utaridhika ukiambiwa kwamba ndugu yako hawezi kupona, hayakuwa anaumwa? Na wewe ni nani hasa mpaka una maono makali ya kuona mbali kwamba huyu mtu hawezi kupona?
Ndugu yangu, unaweza usiniamini hata nikikwambia, ila ninachokifahamu, mbaya yoyote akiwa ndugu yako wa karibu, ni ngumu sana kupata ufumbuzi. Ni ushauri tu. Kwa sasa ungepigana kuhangaikia watu wengine wa karibu ambao wanakuzunguka na sio huyo ambaye anaumwa kwa sasa.
Mbona sioni hata dalili ya uganga? Au wewe ni tapeli? Unataka tu kunitapeli mimi? Mimi nilikuuliza tu, nimekuja tu kukuuliza alafu nashangaa wewe unataka kunisaidia. Wewe ni mganga kweli wewe?
Kijana, nikutapeli kwa ajili ya ndugu yako Six? Au unataka nikupe vitu vingi ambavyo wewe hujavijua? Kuna siri zilizojificha unajua kwa ajili yako.
Naomba tu nisaidie ili ndugu yangu Six aweze kuondokana na haya matatizo, kwa sababu anasumbuliwa.
Hapana. Tumekuja kwenye mji wa amani, naomba tuishi kwa amani. Sitaki kujirudia tena kugombana na wachawi.
Kijana, siku zote mke wangu ndo mshauri wa karibu, na siwezi kupuuza neno lake hata moja ambalo anapenda kunishauri, na nasikiliza sana ushauri na maneno kutoka kwa mke wangu. Ila kuna njia moja naweza kukusaidia. Kimbia uwezavyo, hakikisha ndugu yako Six hapewi hata maji ya kunywa na ndugu yako yoyote anayetoka nje ya pale nyumbani kwake. Ukiweza kulizingatia hili na ukaweza kumlinda kwa maneno haya, unaweza kutafuta mganga na ukapata mganga sahihi wa kumsaidia ndugu yako. Changamka.
Sawa, nimekuelewa.
Kaka, Mungu ni mwema sana. Hatimaye leo umekuwa salama na umepona kabisa.
Mdogo wangu pi?
Ndio kaka.
Sidhani kama utashinda huu mtihani.
Mume wangu, unataka kuniuza. Tumezika watoto wetu wote kule Mkwiti, na bado unataka kuendelea na kazi yako ya uganga? Sikurudia makosa yale yale.
Mke wangu, wewe hujui, bado uko gizani mke wangu. Niliamini tumetoka Mkwiti tumekuja huku kwa sababu ya kukimbia watu wabaya. Umemwona yule kijana aliondoka? Baada ya kumgusa mkono wake nimekuja kugundua kuwa yule ni mtu muhimu sana kwangu.
Mtu muhimu kivipi?
Six ambaye tulikuwa tunamzungumzia hapa, ambaye ndio ndugu yake na huyu kijana aliotoka, ndio aliokoa maisha yangu kule Lao Lao. Bila Six mimi ningekufa. Ningekufa mke wangu. Six ni kijana mzuri sana.
Rafiki, vipi tena? Mbona nakuona umelala hapa njiani? Una changamoto gani?
No, naomba msaada wako kaka. Naomba unisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini siwezi kukusaidia bila kujua nini kinachokusumbua. Kwa hiyo naomba unielekeze, umepatwa na nini? Maana sio kawaida mtu kulala barabarani.
Nahisi kizunguzungu na moyo unanikimbia sana.
Mimi ni mwenyeji kidogo maeneo haya na na kibanda changu hapo mbele, lakini sijawahi kubahatika kukuona. Inaonekana wewe ni mgeni hapa Lao Lao.
Ni kweli, mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi natokea Mkwiti. Nilikuwa naelekea Maombi. Nilikuwa nahisi homa, ila sikujua kama ingekuwa kwa ukubwa huu. Baada ya kufika hapa kijijini nikawa nahisi kuzidiwa, na baada ya kufikia hapa nikawa nimejishindwa kabisa.
Pole sana ndugu yangu.
Naomba unisaidie kwa sababu mke wangu ametangulia na sina msaada mwingine, na hata sijampa taarifa kama niko hivi.
Sawa, lakini ndugu yangu, siku nyingine naomba isijirudie hicho ulichokifanya. Afya kwanza. Kwa nini usingesubiri ukajiona umepona, umekaa sawa sawa, ukaendelea na hiyo safari yako? Ona sasa umedondoka njiani, unapita watu wa design tofauti tofauti. Huku kwetu kuna vibaka, wangekuibia. Amka tuondoke, nione namna ya kukusaidia.
Siwezi kuinuka kaka. Naomba unisaidie. Ndugu zangu, nawashukuru sana ndugu zangu. Nashukuru sana kwa msaada wenu, kwa sababu naamini singekuwa nyie, sidhani kama ningekuwa hai leo.
Usijali ndugu yangu, nilichokifanya ni moja ya jukumu langu. Kiachana tu na kukusaidia, mimi ni daktari. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anapata matatizo, wajibu wangu kumsaidia.
Kaka, pamoja na udaktari wako, lakini nilitegemea kwamba ungesubiri wagonjwa kukuta hospitali, ila uko tofauti. Utu na ubinadamu umeuweka mbele zaidi kuliko kusubiri watu waje kwenye eneo lako la kazi.
Kaka, nikwambie kitu. Sio utu tu. Kakaangu ni daktari ambaye yuko vizuri sana, na isitoshe anaifanya kazi yake kwa umakini. Kwa hiyo hata ikitokea labda siku nyingine kama kuna changamoto yoyote, japokuwa mwenyewe hajakwambia, lakini mimi naweza tu nikakwambia bana, unaweza ukaja tena, karibu tena.
Ehe, afadhali maji hayo ndo yashafika. Kwa hiyo hii nguo hii utaitumia baada ya kuoga. Utabadilisha nguo utaitumia. Alafu pia naomba akishaoga akibadilisha hiyo nguo, basi mtafutie hivi matunda matunda kwa ajili ya kuimarisha afya yake.
Sawa, haina shida, nitafanya hivyo.
Sawa.
Asante sana kaka. Ndugu zangu, sina maneno mengi ya kuendelea kuongea hapa, ila niendelee tu kuwashukuru tena na tena, na natamani ukarimu huu ambao mmenionyeshea mimi ungejaribu kufanya kwa kila mtu ambaye anatamani kusaidiwa, isiishie kwangu.
Usijali ndugu yangu, tuko pamoja.
Sawa, tukutakie tu safari njema.
Nashukuru.
Wasalimie mama kaka.
Bila shaka, asanteni.
Ah, kaka karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Oh, daktari. Umeruhusiwa kutoka Muhimbili kuja nyumbani kutembelea?
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, karibu na wewe pia. Karibu sana. Unajua wewe umeondoka muda mrefu hapa. Ah, I say, nimefurahi kukuona.
Tingli. Tingli. Ibu muibu, ninge dawa yangu ya mauva mpake. Ibu muibu, ninge dawa yangu ya mauva mpake.
Sasa kaka, yote ni sherehe au?
Sijaelewa ni furaha kuniona au vipi?
Kale! Anayoba huyu.
Hivi unamuelewa?
Anayoba.
We, amwelewa. Huyo amwelewa.
Mimi bado sijaelewa.
Bado aelewa.
Kwani vipi?
Nyama hiyo. We. Bimwibu ningi mauba yangu pake. Ananiambia kama lango. Pake.
Hii ni wewe bwana wewe.
Kaka.